Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewaagiza makamanda wa jeshi la polisi hapa nchini kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria madereva wa magari wanaoacha mawe na matawi ya miti barabarani pindi wanapomaliza kuyatumia.
Ametoa agizo hilo kwenye kikao cha 38 cha bodi ya barabara mkoa wa Singida, ambapo amesema mawe hayo yamekuwa moja ya chanzo cha ajali. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Ni utaratibu wa madereva wengi kuweka miti barabarani na kutumia mawe kama nyenzo mojawapo pindi wanapoharibikiwa na magari, lakini wanapomaliza shida zao huondoka na kuacha mawe hayo barabarani. Utaratibu huo sasa umefikia kikomo, kwani waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba kupitia kikao cha bodi ya barabara mkoa wa Singida anatoa tahadhari kwa madereva na wananchi
kwamba ukiharibikiwa gari barabarani ukaweka mawe makubwa itakapo au miti, itakapotengemaa gari yako, piga hatua ukaipaki vizuri, imeshatengemaa, ondoa mawe yale.
Lakini pia anatoa agizo kwa jeshi la polisi,
zote zikiharibika mahali, wakiondoka wakaacha yale mawe pale pale ili kujenga ustaarabu. Na kwa kuwa watu wa usalama barabarani wako kila eneo, hebu wakamatwe kule kule ambako watakuwa wameshafika ili tutengeneze huo ustaarabu.
Pamoja na mambo mengine, wajumbe wa kikao hicho wakatoa pongezi kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Singida Mhandisi Leonard Kapongo kwa kusimamia vyema miradi ya barabara, ambapo wakataka hatua kali zichukuliwe kwa watu wanaochungia mifugo barabarani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Martha Mlata na makamu mwenyekiti wa kikao hicho Lazaro Nyalandu wakataka wajumbe wa kikao hicho kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kutekeleza ahadi za rais alizotoa kwa wananchi.
Ahadi za rais tunaomba zichukuliwe kwa nafasi ya pekee sana, kwa sababu alipopita aliongea na wananchi, wananchi walimwamini na bado wanaendelea kumwamini.
Tunampa raha kwa yale ambayo ameyaweka, ndio matarajio yake makubwa, matamanio yake kama kiongozi wetu, kwamba nchi hii iwe nchi ya viwanda, iwe nchi ya watu wanaofanya kazi kwa moyo, wanaojituma na wanaofanya kazi kwa uadilifu.
Na mwisho, mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida Mhandisi Mathew Mtigumwe akatoa maelekezo wakati wa kufunga kikao hicho.
Wananchi wana matarajio sana na serikali ya awamu ya tano, na sekta ya barabara ni muhimu sana. Kwa hiyo nasisitiza watendaji wote, kila mtu aliyekuwa kwenye eneo ambalo ni mtekelezaji wa kazi zetu za miradi, kwa kweli hatutakuwa na mjadala kwa mtu ambaye anajitahidi kutuchelewesha.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.